Mwanangu.
Oh, shangazi.
Naona mwanangu unachezea simu.
Ah, kawaida tu shangazi, kupunguza punguza mali matatu kichwani.
Amna ulitia bando.
Amna.
Naona angalia vitu vya momo.
Mm.
Ila mwanangu, tuache habari ya simu.
Mm.
Mimi na maneno mazuri mwanangu ya kukwambia. Hii habari unaenda mjini unakaa siku 3, unarudi kijijini unakaa siku 3, unaenda unarudi. Kwani mwanangu, kwani usikae kabisa hapa hapa, usirudi mazima hapa kijijini ukaanza maisha yako? Na hapa mwanangu, mbona wanaume wapo tele? Utapata mwanamume hapa kijijini atakuoa, mtaendelea na maisha, mutalima miogo, msimu wa miogo nalima miogo, msimu wa mahindi nalima mahindi, basi maisha yanaenda. Mbona mimi shangazi yako mpaka leo nipo kijijini hapa na shamba la bondeni kule mpunga karibu nataka kuvuna na mpunga tele.
Sawa shangazi, nimekuelewa. Na kuhusu hilo usijali, hivi karibuni utamwona mkwe anakuja nyumbani.
Eh?
Ni kweli kabisa shangazi, ni kweli kabisa.
Haki ya Mungu mwanangu, nitafurahi ukiniletea hapa kijijini.
Hapa patu kijijini.
Sawa mwanangu, nimefurahi kusikia hilo. Maka ya maisha ya mjini sio mazuri, maisha ya kijijini ndo mazuri mwanangu. Ule sasa hivi ulivyokonda sasa hivi, angalia ulivyokonda hivi. Lakini bado mshauri hapa kijijini, ushapata mchumba utanenepa, angalia ulivyokonda hivi mwanangu. La mwanangu.
Sawa shangazi, nimekuelewa.
Kwa utamleta?
Kuhusu usiondoe, yani ondoa hofu.
Lini unamleta?
Shangazi bwana, mbona una haraka?
Na haraka uolewe mwanangu.
Ni karibuni tu atakuja ndani ya wiki hii.
Mndaleki. Sawa mwanangu.
Virtue Statues, baby.
Ah, shemu.
Mm.
Ah, naona mwenyewe yupo hapo. Unakuwa raha shemeji yangu. Ah, shemeji yangu wewe. Yaani shemeji yangu anachonifurahisha hapo tu kama hivyo, alafu sinenepe. Acha Mungu na huyo mtoto atapozaliwa atakuwa muhindi hapa atakuwa huyu. Kibonge atakuwa. Habari yako?
Sawa, osha sikavi mtu ananepa na mbili.
Ha, hata si ndo kama hivyo. Hmm?
Mm.
Hiki nini?
Iko.
Hiki unachokula hapa kitu gani hiki?
Iya.
Eh?
Ndio chakula changu.
Ha! Chakula chako hiki?
Ndio sasa hiyo nipate udongo. Ndio nashiba.
Hiki? Hivi shemeji, labda nikuulize swali. Hivi unavyokula hizi ndizi mbili hizi, hivi unaona kitu gani labda katika mwili wako? Au unahisi nini labda?
Yaani najisikia raha kushanza alafu ndio chakula changu. Mimi sielewi chochote zaidi ya hizo na udongo.
Chakula chako hiki mbilimbi? Hiki shemeji? Ha. Hivi si vinakausha damu?
Mbona sikuwa shida yangu kwa hivi.
Ha. Ah, mzee yupo wapi?
Katoka kaniambia ameenda huko mara moja. Sijajua siku, yaani sijajua hata kaenda wapi kwa.
Ametoka muda sana.
Kutoka muda. Sasa hivi.
Na sasa hivi nataka nimwambie mumeo, kikifika kila baada ya wiki akupeleke hospitali akuangalia afya ya damu, sio kwa mbilimbizi ambazo unazokula, ukacheke afya ya damu.
Mm. Mm. Yaani hapa nilipo hata kliniki yenyewe sijawahi kuona kwanza hata siku moja.
Hatutaki usije, yani usije kutukaushia mtoto wetu damu shemeji.
Nani nikakwambia nakauka damu mtu kwa ajili ya hii.
Hizi bilimbi hazifai, utakuja kutukaushia damu huyo mtoto wetu huyo shemeji. Ah, yangu hayo. Ila tu upunguze kula, punguza kula shemeji.
Mm.
Ila shemeji, njaa nyuma.
Mm. Wala sijapika chochote hapa.
Hujapika?
Mm.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hujakula bado.
Yaani mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo sasa umekula kitu?
Ndio nakula.
Unakula ndio hizi mbilimbi?
Mm, fresh.
Kwa hizi mbilimbi ndio umesema unashiba?
Eh, nashiba.
Sikia, shemeji yako mimi leo nipo. Umeelewa sijui hapo. Yaani leo shemeji utakula chakula nilichopika mimi shemeji yako.
Mm.
Sijui umeelewa sijui. Shemeji yako mimi nipo, sitaki upate tabu.
Mm.
Ngoja.
Eh,
Subiri, tulia. Subiri. Subiri. Sitaki swali shemeji. Eh?
we, taratibu sio kanivunja jiko langu. Sufuria ile kule.
Shemeji mimi sitaki upate tabu, subiri. Eh? Yaani shemeji, kwa sababu yako shemeji. Shemeji, subiri.
Usinivunjie jiko langu tu.
Kwa kama moto kwa jiko hilo.
Shemeji, shemeji, maji hapo wapi shemeji? Ah, shemeji bwana, mimi sitaki kupata tabu shemeji. Mimi nipo yani niteseke.
Wewe, hilo la chooni hilo. Babu.
Ah, tena.
Hilo la chooni rudisha huko. Hicho kitabu ndio sio cha chooni.
Maji ndio haya. Ah, shemeji bwana. Ah. Yaani shemeji.
Tutafanyaje? Haya ndo hali yetu, maisha yetu magumu hapa kijijini.
Shangazi yangu, naona hauna baya. Unamenya ndizi na nyimbo.
Namenya ndizi na chambe tuje kuchemsha. Si unajua maisha yetu haya mwanangu.
Mjomba anafaidi, anamenywa ndizi huku unaimba.
Nyimbo kile kile.
Hatari. Ila nikwambie kitu shangazi. Nataka niende kidogo nikatembee tembee, maana si unajua nimetoka juzi juzi, lakini kuna sehemu nyingine nimeshazimisi.
Kwa nenda kutembea kidogo.
Nenda kutembea kidogo tu shangazi. Sitochelewa kurudi.
Haya, lakini usichelewe kurudi.
Sichelewi shangazi, narudi sasa hivi.
Haya. Usichelewe kurudi, usione na menya ndizi hapa.
Sichelewi shangazi.
Sasa tena unaenda huko tena jii mwanangu.
Yaani hizo hazai kuchemka, mimi nishafika hapa.
Haya mwanangu.
Virtue Statues, baby.
Ah, Shakira.
Ah, niambie Juma, nakusikiliza.
Poa, kwema?
Niko poa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Harakati vipi?
Amani tu.
Ah, bana nilikuwa nakuja kwako hapo. Kuna mambo kidogo nataka tuongee.
Na mimi mwenyewe yani vinaona mguu. Nilikuwa ndo nakupata wewe na shida na nilikuwa.
Ah, kwa tumekutana wote kila mtu ana shida mwenzake. Lakini sio mbaya, maana tunasema wanawake tu hapa kipaumbele. Hebu anza wewe la kwako alafu then baada hapo na mimi niongee.
Je, unajua siku zote nimekaa mjini ila kwangu naona bado haikuwa sawa. Nimetoka mjini nimekuja kijijini kwa sababu yako. Jaribu kuongea na moyo wangu lakini nimeshindwa. Nakupenda sana.
Unamaanisha nini Shakira?
Je, nakupenda sana.
Shakira, ina maana wewe hujui kuamini na mke?
Nafahamu hilo. Ila nipo tayari kuwa hata mke wa pili.
Hebu nisikilize sawa. Unajua mimi ni rafiki yangu. Hebu tuachane na hayo. Naomba tuongee mambo mengine. Ah, nadhani unakumbuka kwamba nilikwambia kuna kitu nataka tuongee. Ah. Unakumbuka ile juzi wakati tumekaa pale kijiweni ulipopita pale? Unakumbuka? Ah, kuna rafiki yangu pale ambaye nilikuwa nimekaa naye. Sawa. Rafiki yangu anaitwa Kisilo, sijui unamjua. Yule jamaa mimi kaniagiza. Sawa. Anahitaji aje kwako alete posa. Ikiwezekana kuoe uwe mke wake.
Je, ina maana baada ya kuongea hisia zangu kwako umeanza kunitafutia sijui Kisilo sijui nani, yote kwa sababu gani? Kwa sababu nimeongea hisia zangu kwako kwa sababu nakupenda.
Hapana, sijamaanisha hivyo. Lakini nachokimaanisha mimi ni kwamba siku zote ukweli na uhalisia utabaki kwa vile vile. Jamaa anakupenda sana. Na huo ndio uhalisia na huo ndio ukweli. Kwa hiyo tafadhali nakuomba jitahidi kumfikiria jamaa.
Unanikosea sana Je. Kwa hapo ulipofikia. Naona kwanza kwangu leo umeniharibia siku.
Shakira, jaribu kulielewa na hili.
Hapana Je. Yaani siku ya leo kwangu naona imeshakuwa mbaya. Naomba nikuache.
Shakira.
Yes.
Shakira. Huyu vipi huyu? Ah, wewe.